Kwa yai mbili sinia.
Yes.
Aha, mnyama akitakata.
Alama tatu nyingine
Unachukua mapema, unachukua unaweka.
unaweka wa
Wow. Ukisubiri subiri.
Tafuta mwali si wako.
Afu mtu mmoja akawa anasema bwana, muona msimamo, ukiona timu ambayo haipo hapa. Basi
kwamba haijacheza.
Mtu mmoja aliandika hivyo. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba, ushindi mwingine wa pili mfululizo katika ligi.
Ndio. Nafikiri itakuwa vizuri tukipata kumsikiza kocha Robertinho, mzee wa objectives, anasemaje baada ya kuondoka na alama nyingine tatu na mchezaji wake kipenzi Moses Phiri akiweka bao kipenzi.
Haya.
Congratulations for my players because we prepare one good strategy for winning today, because the big club is same Simba need to win every game. But I'm satisfied about our performance. In first, we lose seven opportunities inside the box, the first half. And the second half, I change because I need to give opportunity for everyone, because now we have so many new players, very important for try, for check, and performance of the player. About the sport, is I'm happy because it's more difficult to build one strong team. And now we have one good team. We need time for give opportunity for everyone. Yes, listen, it's very important. You know style of Simba, everyone knows style of Robertinho, okay? I'm a Brazilian man, Brazilian red coach. I love too much play offensive, okay? For me, football is not fight, it's talent, it's art. About that, I'm very happy because my players understand very well my philosophy. Simba now play very well and win, okay? Good performance, score too much goals, is our objective.
Haya, Shomari Salum Kapombe imepita Moses, piga vya kamba Moses Phiri, salute General Phiri akiwa kama anatoa salamu hivi kwa mwalimu Robertinho na wapenzi wa Simba kwamba nipo. Moses Phiri anajua kufunga. Moses Phiri, wanachama mashabiki wa Simba tuna saluti yao, walikuwa wameimisi kweli kweli.
Mashambi.
Haukuwa mkwaju wa penati, ilikuwa ni bao ambalo amelifunga Moses Phiri. Walikuwa wakilisubiri kwa hamu, hatimaye wamelipata kutoka kwake.
Kwa hamu kabisa.
Bwana Robertinho amezungumza mambo mengi sana, lakini ambayo amesisitiza ni namna ambavyo anataka kuiona Simba sio vita,
Anasema kwake yeye bwana, football ni sio vita, ni kipawa na sanaa, art.
kipaji pamoja na sanaa. Yeye ni Mbrazil anakwambia. Anataka kuona mpira mzuri, Simba wakicheza mpira wa kuvutia. Amezungumza pia nafasi ambazo walizikosa, lakini ushindi wamepata, na anaona mwanga katika kikosi cha Simba kuelekea mechi zijazo.
Anakiona kikosi ndio.
Anakiona anachokiweka kwenye kikosi, anakiona. Ulicheka kidogo Hatim ulivyosikia mpira sio mapambano.
Na mwisho wa siku mpira ni ushindi.
Mpira ni ushindi man,
Ala.
Performance watu hawakumbuki mwisho wa msimu.
na huwezi kupata ushindi bila kufunga, bidi apatikane mabao.
Lazima ufunge. Yes, lakini pia mabao, kufunga mabao peke yake haitoshi kama upate alama tatu.
Sawa.
Unaweza kufunga magoli mengi lakini kama uchukue alama. Msimu uliopita iko chini.
Maiki yako leo iko chini sana ile. Watu baadaye wataniambia usikiki.
Mimi nipige dondoo zangu niwaache.
Basi tumia maiki hii hapa.
Msimu uliopita Simba ndio klabu ambayo ilifunga magoli mengi zaidi Tanzania bara.
Ndio, hapo sawa.
Ndio.
Safi.
Goli 75. Na yes, Yanga akiwa na goli 61 kama tunakumbuka. Lakini Yanga alikuwa bingwa.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa hivi wanatakiwa magoli wanayofunga ya balance na pointi. Funga magoli mengi lakini yakupe alama nyingi ili uweze kuwa bingwa. Na mpaka sasa tayari ana goli 6 Simba akiruhusu goli 2. Ndio timu pekee ambayo imefunga goli nyingi mpaka sasa. Lakini pia kuna kitu chetu kile ambacho nilikianzishaga kikaleta impact kubwa cha unbeaten, tunakumbuka bwana Ahmed Abdallah kina Ally Kamwe wakaja kuichukua akawekea hadi keki.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi Simba na unbeaten 25 ligi kuu tokea apoteze mchezo mara ya mwisho dhidi ya Azam, tunakumbuka hii ile ya goli moja Prince Dube.
Ala.
Mechi 25 bila kupoteza.
Mechi 25 bila kupoteza, na bado tunaona uelekeo wa kuendelea kuziokota alama tatu au sare bila kupoteza, uelekeo upo.
Ndio.
Lakini mbali na hiyo, kuna mtu ambaye anaionea sana Dodoma Jiji. Huyu ni Jean Otos Baleke. Baleke anaionea sana Dodoma Jiji. Msimu ambao anaingia dirisha dogo, mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya
Ndio.
Alitua tu.
Dodoma Jiji, akatua.
Yaani ile kutua na kutua tu.
Yes, na ilikuwa dakika ya 45 plus 1 akaweka kamba na likawa goli pekee ambalo Dodoma Jiji alipoteza na Simba ikashinda mchezo ule.
Tena nakumbuka alikuwa goli la kibishi.
Goli la kibishi kwelikweli, goli la kukurukakara, lakini alama tatu waliokota Simba. Na jana tena dakika 43, dakika zile zile za mwishoni kipindi cha kwanza amewaweka. Na Baleke siwezi kuishia hapo, pia amekuwa akionea sana Mtibwa. Alipiga hat-trick msimu uliopita na tena alifunga goli la kwanza Manungu pale, na goli la kwanza tena akafunga Manungu msimu huu. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo amekuwa yuko active sana uwanjani. Lakini bado kwa Baleke amekuwa na wastani mzuri sana wa kufunga pamoja na dakika ambazo anacheza. Msimu uliopita kuna muda ilifika alikuwa na wastani wa dakika 63.2 kwa kila goli analofunga. Alifunga goli 8 ndani ya mechi 5. Wastani ulikuwa mzuri sana. Na kuna taswira niliweka hapa, nilipata maneno na maneno kweli kweli huko Instagram kwamba alikuwa na uwezo mzuri wa kufunga, wastani mzuri kuliko Mayele. Mayele alikuwa na dakika 112 kwa kila goli. Ilileta mtafaruku, lakini ndio ukweli. Na sasa mpaka leo amecheza dakika 117 na ana wastani wa dakika 58.5 kwa kila goli analofunga, magoli mawili.
Ndio.
Kwa kama ataendelea hivi rasmi, mimi huyu mtu nimemweka katika kinyang'anyiro cha ufungaji bora msimu huu, kwa sababu alianza msimu uliopita dirisha dogo na alionyesha, na kama angeanza labda msimu mzima labda hali ingekuwa tofauti, lakini msimu huu amepata msimu fresh na anaelekea kuzuri mpaka hivi sasa. Lakini
Kwa hiyo kwa ruhusa yako tuanze kuhesabu magoli ya Baleke.
tuanze kumhesabu na tumweke katika angalizo letu lile la kiatu cha mfungaji bora msimu huu. Ndio mapema labda majeraha ya haribu, lakini ni mtu ambaye
Mapema na Waswahili wanasema
Kama atapatiwa nafasi ya kucheza atakuwa timamu.
atapatiwa nafasi. Na uzuri Simba anatengeneza nafasi nyingi, kwa hata nafasi tano moja anaweza akakuweka kama ilivyotokea jana. Lakini pia Dodoma Jiji amekuwa muhanga kwa Simba. Mechi ya 7 hii mfululizo anapoteza goli 14 jumla. Dodoma Jiji kashinda, kafunga goli 2 tu. Kwa wastani wa goli 2 kila mechi. Kwa kila unavyoiona Dodoma Jiji dhidi ya Simba kuna wastani wa goli 2 katika michezo yao. Kwa hiyo
Uhakika hiyo.
Kila ninaiona Dodoma Jiji dhidi ya Simba
uhakika kabisa kabisa. Kwa hiyo hizo ni dondoo ambazo zimetengenezwa na Simba dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo wa jana unaweka vizuri Simba kuelekea msimu huu. Alama tatu tatu ziokote mapema.
ziokote mapema, hata wakija wengine huko wanakuta tayari una mtaji.
Yakija kutokea unakuwa na mtaji mkubwa. Kwa hiyo
Wakija wakina Nasiri Alfani huko wakishaamka
akija wakina Pacome Zouzoua, wewe unakuwa uko vizuri, uko juu pale, huna
wanakuta wewe.
Na unajua hesabu hizi huwa zinaharibiwa wakati mwingine na draw zile sare.
wasiwasi. Sare.
Sare. Wanakuambia bora kuna wakati upoteze mechi kuliko kutoa sare nyingi.
Mfano ukipoteza mechi 2 umepoteza alama 6. Ila ukipata sare 5 umepoteza alama ngapi hapo? 10.
Ndio.
Umeona? Umeona huko 6 huko 10, lakini kutano. Mfano msimu uliopita Simba alikuwa na sare nyingi kuliko Yanga, lakini Yanga alipoteza michezo mingi kuliko Simba.
Kuliko Simba. Yeah.
Hiyo ndio ambayo imewapa ubingwa Yanga msimu uliopita. Kwa hiyo kwa dondoo hizi mimi naona Simba wako vizuri, watu wataongea kuongea, lakini mwisho wa siku alama 3 ndio muhimu.
Alama tatu ndio muhimu.
Sawa, ndio muhimu. Alama tatu
Ndio muhimu.
Ndio muhimu. Haya, Shomari Salum Kapombe imepita Moses Phiri,